Naam, mimi ni Shaaban Ali na leo nakuletea matumizi mazuri ya voice note katika WhatsApp. Voice note katika WhatsApp imeletwa kwa lengo la kuweza kurahisisha mawasiliano. Yaani in case huna muda wa kufanya typing, kwa hiyo unatumia voice notes. Lakini leo tuende kuangalia namna nzuri ya kuitumia voice notes katika WhatsApp. Let's go.
Unaingia katika WhatsApp. Baada ya kuingia katika WhatsApp, kuna hii alama ya kurekodia, unaislide kuipeleka juu. Tap. Kwa maana hiyo hapa itakuwa imeanza kurekodi na kuoffer features ya kuweka pause, ambapo hapo ukiangalia ni second ya 7, lakini una uwezo wa kuendelea kurekodi tena. Njia hii inakusaidia kuweza kupreview audio yako kabla ya kuweza kuituma, tofauti na ile njia ya zamani.
Wengi wetu tumezoea kutuma voice note kupitia WhatsApp kwa njia ya kubonyeza alama ya kurekodia, unaibonyeza, una press and hold kwa muda mrefu, huku unarekodi, alafu tena baadaye unaachia. Ukiachia tu audio inakuwa imejituma, haikupi ule uhuru wa kuweka pause kama kuna kitu unahitaji kuongeza idea alafu ukaendelea kurekodi. Kwa hiyo zamani ilikuwa haitupi hivyo. Kwa hiyo njia ya awali niliyoionyesha, hiyo ndio njia sahihi inayosaidia kurahisisha mawasiliano katika WhatsApp kwa njia ya voice note. Kama video hii itakuwa imekusaidia, usisahau kusubscribe, like, share na marafiki na usikose video zinazofuata.